Siku hizi kuna aina za mababa. Hebu niseme aina za mababa angalau katika siku ya leo. Aina ya kwanza ya mababa, kuna mababa ambao ni wagawa mbegu za kiume. Baba hawa wana lugha laini sana, lakini baba hawa wagawa mbegu za kiume hawajitumi, wanapenda anasa, kubebesha mimba na kukimbilia kusikojulikana. Kwa hiyo kuna aina ya baba, aina ya kwanza. Aina ya kwanza ya baba ni baba mgawa mbegu, anagawa mbegu, anazalisha na kukimbia. Huyo ni mwanaume ambaye tunamuita baba. Sasa sijui mume wako kama anafanana hivyo au ni wale wengine. Wa pili, baba wa pili anaitwa baba mtoaji, yani professional daddy. Huyu anatoa mahitaji ya familia, ila hana muda wa familia, wala hataki kujua kinachoendelea kwenye familia yake na watoto. Kwa hiyo huyu baba ni mtoaji, yupo tu anatoa, lakini hajui kinachoendelea katika familia yake. Baba wa pili. Watatu, baba watatu ni empty promise daddy, yani maana yake baba ahadi hewa. Baba huyu ni bingwa wa kutoa ahadi kwa watoto na familia, ila hatimizi, mwongo tu, mzembe mzembe. Watoto wanasema hiki, anasema msipate shida wanangu, nitaleta. Nitaleta. Baba ahadi hewa. Akina baba wa namna hiyo wapo pia. Kundi la tatu. La nne, staff daddy, yani baba kazi. Baba huyu ni baba anayetoa mahitaji kwa familia, ila hana muda wa kukaa na familia yake. Huyu ni baba bize, baba ofisi ofisi. Huyu ni baba aina ya tatu. Sasa sijui wengine ambao bado hamjapata wanaume, mkipata baba ofisi ofisi na ujiandae vizuri vizuri pia. Watano, huyu ni mad daddy, baba mwehu. Huyu ni baba mwenye hasira hasira, kelele kelele kila kona, daima ni kukemea kemea na kubugudhi watoto na kukosoa kosoa kila kitu. Hana muda wa kusifia, hana muda wa kutia moyo familia. Ni kama watoto na familia wapo kwenye kituo cha polisi. Ninazungumza habari ya wanaume wanavyotakiwa kuwa na aina za wanaume. Tuko kwenye aina ya tano, baadaye tutajadili, utanitafuta tena nitakwambia. Sita, huyu ni step daddy, yani baba wa kambo. Hapa kuna aina mbili za hawa kina baba. Aina ya kwanza, hasemi lolote kwa watoto wake ili asije akawaudhi, lakini anawalea bila bugudha yoyote. Aina ya pili sasa ya kwake ya huyu step daddy, aina ya pili anaishi nyumbani kana kwamba watoto si wa kwake. Kwa hiyo kuna aina ya baba huyu ni ya sita. Saba, real daddy, yani baba bora wa ukweli. Huyu ni baba anayesimamia familia yake vizuri, anaitendea haki, anatoa mahitaji ya familia, analinda familia, anaitunza familia. Huyu anatenga muda wake wa kuomba na watoto, kukagua madaftari yao, kuwatia moyo na familia, na pamoja na mke wake anashauriana na familia, anawatia moyo. Huyu baba anajitambua. Huyu ndiye mwanaume wa mfano wa utukufu wa Mungu. Na wanaume wa staili hii ya saba ni wachache. Kwa hiyo ndio maana ninasema upo uwezekano mtu akawa mwanaume kwa maana ya jinsia ya kiume, lakini bado ana mawazo ya kijana, na huyo sio mwanaume. Nafikiri umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.